Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuletea.
Kwanza mimi niseme ni jukumu letu sisi wakubwa kupitia taasisi zetu za kisiasa na za serikali kuwaelewesha vijana umuhimu wa huu muungano kwa upande wa maisha yao wenyewe, kwamba ukiwa kwenye muungano huu unaweza uishi kokote, ufanye mambo yako, uendeshe biashara yako, uoe kokote, popote pale unakaa. Lakini muungano huu ndio umetufanya sisi tunaoitwa mama na bibi sasa hivi tuwe na elimu ambayo tunaitumia kuendesha serikali hii ambayo wao sasa wamezaliwa wamekuta mambo yapo tu mazuri. Sisi wengi tumesoma upande mmoja mpaka miaka ya 90. Wengi tumesoma vyuo vikuu vilivyoko Tanzania bara mpaka miaka ya 90 ndio Zanzibar nao wamepata vyuo vyao. Kwa sasa hivi kijana anaweza akaona yeye anaweza akaja akasoma bara na wabara akasoma Zanzibar, wakaona si ndo hali ilivyo, si ndo hivyo hivyo, ndo yapo hivyo, ndo yako hivyo, lakini hawajui yametoka wapi. Pengine sisi ambao tulisoma huku tukasoma tabia tofauti, tukasoma tamaduni tofauti, tukasoma nini tofauti, tukaona kuna na haja na hawa waje huku sasa wasome utamaduni wa huku, wawaelewe wenzao, na tumefanikiwa.
Wakapate.
Sasa huwezi kukuta tuna majina ya kuchokozana, fine. Zanzibar atamchokoza Wabara, Wabara atamchokoza huku. Tunafika pahali hata ile jina la kuchokoza huwezi kulichokoza, kwa sababu ukijitazama ndani ya familia mmechanganyika, unamchokoza nani?
Utambue.
Humchokozi mtu, mnakuwa nyie kwa nyie. Kwa hiyo kuna mengi ambayo vijana wayatizame, lakini hawawezi kuyaona wenyewe kama sisi wazee hatukukaa na kuwafundisha na kuwaambia kwamba tulianza huku lakini tumekwenda tumefika hivi hivi bila kuficha.
Ni kweli.
Hasara ni hizi, faida ni hizi. Kwa hiyo huku mnakokwenda ni bora mkashikana mikono mkaenda vizuri.
Imeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.